Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hii inaweza ikawa ni siku mbaya sana kwa dada wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Esma Platnumz. Hii ni mara baada ya kuandika waraka mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, Esma amepigwa na kitu kizito, yaani Esma ametapeliwa na wezi wa mitandaoni. Sasa hawa hawakumtapeli mtandaoni tu, bali walimfata hadi ofisini kwake. According kwa kile ambacho amekiandika, anasema alikuwa ofisini kwake na wafanyakazi au wasajili line wa mtandao fulani, siwezi kuutaja hapa, walimfuata ofisini kwake na kumwambia kuwa wanasajili line, lakini pia wanarudisha namba ambazo zimepotea. Na Esma walipofika pale na akawatazama muonekano wao, anasema kuwa mmoja hapo alikuwa ni mjamzito, hivyo kwa huruma na kwa kuwa pia line yake ilikuwa na matatizo ya kimtandao, ikabidi awaambie wamrekebishie. Na kiukweli kwa jinsi ambavyo anasema aliwaachia simu na watu wale wakamrekebishia. Lakini pia kwa huruma zaidi Esma Platnumz, kwa kuwa alimuona yule dada mmoja hapo ni mjamzito, akampa na kitambaa. As you know, Esma Platnumz anafanya biashara kuuza vitambaa, vitenge na vitu kama hivyo. Hivyo kwa huruma zaidi, baada ya kumalizika kwa kusaidiwa kwa kile ambacho kilikuwa kikimsumbua kwenye laini yake, basi akampa zawadi ya kitambaa dada yule. Huruma yake imemponza dada huyu. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Esma Platnumz ameandika ujumbe mrefu sana, na ujumbe huu ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Esma ameandika: habari ndugu zangu, kiukweli hakuna kitu nimeumia kama kuifanya huruma yangu kuwa na malipo ya kuibiwa na vijana wadogo sana kwa macho ya haraka haraka haraka. Hata sasa hivi nikisema ni wakamate ni kuwapa shida wazazi wao na familia zao. Juzi walikuja watu dukani kwangu, hawa wanaosajili line walikuwa watatu na wadada wawili, mmoja mjamzito na mkaka mmoja. Kwa kuwa nilikuwa na shida kwenye laini yangu, nikaomba wanisaidie kunifanyia marekebisho kwenye bundles. Sikuwa na shaka kabisa, sababu kwa jinsi walivyokuwa wamevaa niliweka imani kabisa ni wakala wa mtandao. Sikuwa na shida kabisa. Ajabu, wale vijana wakafanya wanayojua wao, kisha wakaondoka. Sikuwa na shaka kabisa na vitambaa niliwapa wale wadada kwa huruma, kama walivyosema mmoja wao alikuwa ni mjamzito. Jana usiku sasa niko nyumbani nikaona text zinaanza kuingia kwa fujo. Kuja kutamaki, kumbe walichukua namba yangu ya siri, na kwa mujibu wa mtandao huu wa simu ambao ameuandika hapa, siwezi kutaja, majibu niliyopewa ni kwamba wale vijana wamedownload app ambayo inawaruhusu kuingia kwenye pesa yangu na kujitumia pesa zangu pamoja na kunikopesha mikopo ambayo sijawahi hata siku moja kukopa. Yaani Esma hapa nilichomolewa anasema watu wale wali download application ya mtandao huu wa simu na wakabadilisha password, wakaanza kujitumia pesa na baadaye wakaanza kukopa pesa ambazo hata Esma mwenyewe hajawahi kukopa huko nyuma. Sasa hapa Esma akaendelea kwa kuandika, nimeumia sana, sikutegemea kama vijana wale wangeweza kufanya hiki walichofanya. Usiwaamini hawa vijana wanaopita na kusema wanafanya usajili wa line, ni wezi watupu, na kampuni ya mitandao mzingatie hili. Vijana wenu wanafanya mambo ya ajabu huku mtaani, wanatuibia kazi ambayo mnawapa, wanakuja kufanya vitu tofauti. Ni wezi, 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 na tunapaswa kuwapinga kwa sauti kubwa. Ni wezi watupu. Akatagi tena hapa kampuni hiyo ambayo vijana wake wamemtapeli na kusema vijana wenu huku mtaani ni wezi, wezi, na tunaomba mlifanyie kazi ili watu wanaibiwa sana. So kidizani kama Esma mara baada ya kupigwa na kitu kizito akaona bora aandike huu ujumbe mrefu sana akiomba hiyo kampuni iangalie vijana wake ambao wanawatuma mitaani kwenda kusajili line, lakini pia kuwarekebishia watu bundles na vitu kama hivyo. Pole kwake Esma bana. Na kiukweli sasa hivi vijana hawa ambao wanasajili line wako wengi sana, japo si wote ni wezi. Nadhani hawa wachache ambao ni wezi wanawaharibia au wanawachafulia image hawa ambao wanafanya kazi kwa umakini au kwa weledi na vitu kama hivyo. Ushakutana na hawa vijana? Umeshakutapeliwa labda na hawa vijana? Kama ushakutapeliwa, hebu tuambie hapo chini, tuone wewe walikutapeli vipi. Lakini pia mimi ni kukumbushe wewe kijana mwenzangu ambaye unatazama sasa hivi kujisajili kupitia PMBet, kwa sababu huko hawa jamaa hawana mbambamba. Ukiweka shilingi 500 unajishindia magari, kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier.
Na kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo, na hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anachukua 300,000 mpaka mtu wa mwisho anachukua shilingi 100,000. So kazi ni kwako, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz, mambo ya mpango mzima. Mimi naitwa Nicky Tozi, until next time, bye bye.